Kwa hiyo nitoe rai kwa vyama vya upinzani, kuweka tu wagombea kumetoa taswira kwamba CCM itashinda kwa kishindo. Kwa hiyo tusitarajie kelele kelele kwamba tumeshindaje. Hawajajipanga. Kwa hiyo niwaombe, tuko katika hatua za mapingamizi ambazo mwisho wake nafikiri tarehe 13. Kwa hiyo sasa hivi kinachoendelea mitandaoni ni malalamiko ya vyama vya upinzani kuonyesha kama vile watu wao ndio wamewekewa mapingamizi wao, na wanasahau kwamba hata CCM imewekewa mapingamizi. Juzi nilisema tunaamini TAMISEMI itatenda haki kwa vyama vyote kuhakikisha uchaguzi unakuwa huru na haki, na atakayeshinda atangazwe kwa haki. Na kwa maana hiyo, kwa hesabu zetu na wagombea tulioweka, tunaamini CCM tutashinda kwa haki. Kwa hiyo rufaa zinaendelea. Baada ya uteuzi wa wagombea, Chama cha Mapinduzi kitatoa taarifa baadaye, lakini kinachoendelea ni upotoshaji, hadaa na takwimu feki kuonyesha kama vile mapingamizi yapo tu ni kwa vyama vingine, wakati hata CCM imewekewa mapingamizi, na wote kwa pamoja vyama vyote vinaendelea kukata rufaa ili mapingamizi hayo yaweze kufanyiwa kazi.
Kanuni za uchaguzi zimesema ili ugombee lazima uwe na sifa fulani. Ukipoteza sifa hizo unapoteza, huwezi ukagombea. Mnanielewa? Moja, sifa za mgombea kwenye kanuni ni raia wa Tanzania, ana umri wa miaka 21 au zaidi, ana uwezo wa kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza, ana shughuli halali ya kumwezesha kuishi, ni mkazi wa eneo la mtaa au kijiji au kitongoji, ni mwanachama wa chama cha siasa aliyedhaminiwa na chama hicho, na ana akili timamu. Usipokuwa na hizo huwezi ukagombea. Hizo ukizipoteza huwezi ukagombea. Kanuni zimesema unapotezaje hizo sifa. Mtu hatakuwa na sifa za kugombea nafasi ya uwenyekiti au ujumbe au kitongoji endapo moja, amepoteza au hana sifa za mgombea zilizoainishwa kwenye kanuni ya 15 hizo nilizowatajia. B, amehukumiwa kifungo kinachozidi muda wa miezi 6 gerezani au hukumu ya kifo. C, ana mkataba wa maslahi kwenye kampuni ambayo ina mkataba na mamlaka ya serikali ya mtaa. D, amepoteza sifa ya kupiga kura chini ya kanuni hizi. E, ataajiriwa au kuteuliwa katika wadhifa wowote katika utumishi wa umma. Yaani wewe kama utaajiriwa mwaka ujao, hujui kama hata utafika mwaka ujao, huwezi ukagombea uongozi mwaka huu. Ndio akili ya TAMISEMI. Kama utagombea udiwani mwaka ujao, hatujui kama utafika, huwezi ukagombea uwenyekiti wa kijiji mwaka huu. Lakini haidhuru. Hizi nilizozisema ndio sababu pekee zilizowekwa na kanuni zinazompotezea mtu sifa ya kuwa mgombea. Sio muhuri, sio umekosea kuandika jina, sio umeandika kwa kifupi, sio hivi visababu vyote ambavyo vimetumika Kuengua maelfu ya wagombea wa upinzani, na ni wa upinzani tu. Hakuna mgombea wa CCM aliyeenguliwa hata huyu mpaka sasa.